Hebu fikiria mwaka mzima Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwetu, tumekuletea kipindi cha Sifa na naamini kwamba kipindi hiki kimekubariki kwa njia ya kipekee. Wale waimbaji ambao wametujia tokea maeneo tofauti tofauti, si Nakuru, maeneo ya Eldoret, Mombasa tumekuwa pale, maeneo ya Watamu tumekuwa pale, kwaya ni nyingi. Kuna wengine wametujia tokea nje ya nchi ambao wamekubariki. Wengine wamekuja tokea Tanzania. Sasa hii leo sio tofauti, manake nataka tuweze kuvuka boda kidogo. Nataka nikupelekee hadi mji wa Kampala kule Uganda. Tukiwa pale tuliweza kukutana na waimbaji tokea kanisa la Kampala Central Church na wakatubariki na nyimbo kadhaa. Hivi sasa nakupa nafasi waweze kukubariki na nyimbo zao.
Born to the human race he came to show the way, he said, "Come unto me, all you that thirst." He had compassion in his hand, reached out to man in love. He drew them close, he brought a second chance. So many walk in darkness, forgetting there's a way. At a place called Calvary, the price for sin was paid. And there's a new tomorrow. The past is 99 aren't they enough for thee? But the shepherd made answer, "This sheep of mine has wandered away from me. And though the road, it may be rough and bare, I go to the desert to find my sheep. I go to the desert to find my sheep.
But none of the ransomed ever knew how deep were the waters crossed, nor how dark was the night that the Lord passed through ere he found his sheep.
On, oh my friend, there's not a doubt. Thank God they're driven out. Oh, he heard my prayer, my earnest prayer. I know he heard my prayer. He knows my every care. He gives to me the blessed victory. Oh yes, I feel him now. My loyalty I vow. I know the Savior heard my prayer. When in the future days the fiery trials blaze, when Satan comes to me to take away my victory, I can point him to the time when heaven's light did shine. I can say he heard my earnest prayer. I Will have no place at all. There will never be a sermon preached to sinners, for the sinners have refused to heed the call. There will be no mourning over wayward loved ones. There will be no lonely nights of pleading prayer, for our burden and our anguish will be lifted at that meeting in the air. There is going to be a meeting in the air, in that sweet, sweet by and by. I am going to meet you there, in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. To be glorious I do declare. And God's own Son will be the leading one at that meeting in the air. There is going to be a meeting in the air, in that sweet, sweet by and by. I am going to meet you there, in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. To be glorious I do declare. And God's own Son will be the leading one at that meeting in the air. And God's own Son will be the leading one at that meeting in the air. And God's own Son will be the leading one at that meeting in the air.
Kuna kitabu ambacho kinanifurahisha hapa, wanasema kwamba ni matukio ya siku za mwisho. Unajua kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hivi sasa ambayo unapoyatizama kwa umakini na unapokuwa msomi, basi unajua kwamba ni wazi ni siku hizi za mwisho tumeafikia. Lakini kando na yale pia, unajua tuna changamoto nyingi sana katika familia zetu. Unajua mimi nimefadhaishwa sana mwaka 2016 kuona kwamba familia zimepata changamoto nyingi sana. Wengine wale wapenzi, yule mke uliyempenda, mume uliyempenda, wengine wamemalizia kuwaua wapenzi wao. Unashangaa ni kwa nini? Wengine hata watoto wao wamewatoa maisha, wengine wamejitoa maisha. Unajua changamoto zipo katika familia na kujitoa maisha sio suluhu. Kwa hivyo tafadhali, unapopata changamoto zile, nimekuambia mwaka huu wote katika kipindi cha H Express tukiwa na mzee wetu David Omande kwamba changamoto hizo zipo, wewe sio wa kwanza. Itakuwa vyema na bora zaidi ukitafuta mshauri aweze kukusaidia kukabiliana na changamoto zile, kuzielewa, ndiposa maisha yaendelee. Na kando na yale pia unaweza ukawa msomi, na naamini ukitembea hapa huwezi kosa kitabu ambacho kitakusaidia. Kwa mfano, naona kitabu kizuri hapa kinazungumzia masuala ya familia. Mbona ujiue ndugu yangu? Wanasema kuna adui 7 kwa familia. Vipengee ambavyo vitakuelewa wewe kuelewa, zitakusaidia wewe kuelewa ni adui yupi huyu anayezungumziwa. Usijitoe maisha. Mimi nataka nikubariki mwaka mzima 2017 katika kipindi hiki cha Sifa. Kwa hivyo ndugu yangu, wacha tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Vijana hao wamekuwa wakikubariki kwa mwaka mzima. Hao wametujia tokea maeneo ya Kitale na pia tumetamatisha na vijana wa Magena kutokea maeneo ya Kisii. Basi kando na zile nakala ama kwaya tofauti tofauti ambazo zimetubariki hapa, wameleta nakala zao, nimekuelezea utazipata kwa njia gani. Hapa pia ni muhimu nikikufahamisha kwamba kuna vitabu vya kukujenga ambavyo unaweza ukazipata hapa lesoni. Tukianzia kwa watoto, Unajua kuna madarasa tofauti tofauti, wanaita kuna ile wanaita PowerPoint, kuna kindergarten, kuna beginners, kuna wale wataalamu mnafahamu, haswa wale wazazi. Mimi sio mzazi, huenda nikakosa ufahamu huu, lakini nimepewa taarifa hii. Kwa hivyo unaweza ukajipa nakala yako, pengine zile lesoni, na ukambariki mtoto wako akajifunza mwaka mzima, anapobarikiwa pia na kipindi hiki cha Sifa. Lakini wewe pia itakuwa vyema ukijifunza naye, manake pia kuna lesoni ya watu wazima. Je, mwaka ujao 2017, kuota ya kwanza ama miezi mitatu ya kwanza, utakuwa unajifunza nini? Mimi nina bahati, manake nina ufahamu miezi mitatu ya kwanza ni yapi ambayo tutakuwa tunajifunza. Kwa hivyo yanapatikana yote katika maduka ya ABC. Kipindi cha Sifa kinaendelea hivi sasa na kuacha na nyimbo zingine.
There were things as we travel this earth shifting sands that transcend all the reason of man. But the things that matter the most in this world, they can never be held in our hands.
I believe in a hill called Mount Calvary. I believe whatever the cost, and if time has surrendered and life is no more, I'll still cling to the old rugged cross.
I believe that this life with its great mysteries surely someday will come to an end. Oh, but faith will conquer the darkness and death, and will lead me at last to my friend.
I believe in a hill called Mount Calvary. I believe whatever the cost, and if time has surrendered and life is no more, I'll still cling to the old rugged cross.
And I believe that the Christ who was slain on the cross has the power to change lives today. For he changed me completely, and a new life is mine Precious head, they placed a crown of thorns. They laughed and said, "Behold the King." They struck him and they cursed him and mocked his holy name. All alone he suffered everything.
He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me.
When they nailed him to the cross, his mother stood nearby. He said, "Woman, behold thy son." He cried, "I thirst for water," but they gave him none to drink. Then the sinful work of man was done.
He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me.
Of life will sometimes darken by disappointment, grief or pain. But there's a friend who walks beside you, and the clouds must go in Jesus' name. When the clouds roll by, some glorious morning, and reveal the bright eternal day. Goodbye to tears, goodbye to mourning. It will all be joy when the clouds roll by. When the clouds roll by, some glorious morning, and reveal the bright eternal day. Goodbye to tears, goodbye to mourning. It will all be joy when the clouds roll by. Goodbye to tears, goodbye to mourning. It will all be joy,
There were some things I may not know. There were some places I cannot go. But there's one thing I do really know. My God is real, for I can feel Him deep in my soul.
Deep in my soul. Yes, God is real. Yes, God is real. Real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my soul.
There are some things I may not see. The devil won't leave me alone. But there's one thing I do really know. My God is real, for I can feel Him deep in my soul.
Yes, God is real. Yes, God is real. In my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel
My sins away. My sins away. But since the day, ever since that hour, my God has been real, for I can feel Him deep in my soul. Oh, my God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is just like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. Oh, yes, God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is just like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my soul.
My soul. Yes, God is real, real in my soul. He made me whole. His love for me is like pure gold. Deep in my soul.
Oh, my God is real. He's real in my soul. My God
Angels waited on his every call. But one day I saw him all alone on a road to death and untold agony. Just for me he suffered. Oh, what a price to pay. Take the things that I might want and all the things that seem so dear. I'd rather have him than any praise that man may give to me. I want him to have control and be the breath of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have him than anything. As I go on, as I go on with him, there'll be no other way. Jesus, Jesus, oh, I want Jesus more than anything,
Basi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Sifa. Naamini kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee saa moja hivi. Hivyo naomba kwanza tumalizie hapa kwa leo. Tukutane wiki ijayo tarehe 1, nitakuwa hapa nikikuletea nyimbo 20 bora ambazo zimevuma katika stesheni hii ya Hope Channel Kenya kwa mwaka mzima, mwaka 2016. Naamini kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Kuwa na wakati mwema, na nakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukupa afya njema, abariki familia yako tunapopania kuvuka mwaka huu. Watoto na vijana wote, tafadhali tuwe waangalifu. Nimesema mara kwa mara, usipokuwa mwangalifu huenda ukajipata katika matatizo ambayo pengine haukuwa umepangia. Kuna wale ambao tupo pamoja nanyi hivi sasa ambao pengine kutokana na utepetevu na masuala ambayo wamejitosa kwayo huenda wakakosa kuingia mwaka 2017. Natamani sana nikubariki mwaka 2017 katika kipindi hiki, kipindi cha Sifa. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo.